Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hakuna jambo ambalo limekuwa linawahuma hasa mashabiki wa soka wa mpira wa miguu pale mchezaji wao ambaye alikuwa ni kipenzi chao akiwa anaondoka, haswa kiwango chake labda kilikuwa hakiridhishi, lakini jinsi ambavyo alikaa ndani ya klabu, umuhimu wake pia wa kipindi cha nyuma ulikuwa unafurahisha, lakini si kwamba kuna wengine wanaondoka ndani ya klabu wakiwa wamemaliza mkataba, haswa makubaliano ya pande zote mbili ikawa ndivyo sivyo. Baadaye tukawa tunaona pia kuna wachezaji wanaondoka kama mchezaji Francis Kahata aliondolewa kwenye kikosi cha klabu ya Simba kwenye kushiriki tu kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara tangu mzunguko wa pili ambavyo unarejea wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Baadaye nafasi yake ikachukuliwa na Perfect Chikwende, ambapo kiwango cha Perfect Chikwende jinsi ambavyo amecheza na Francis Kahata jinsi ambavyo uwezo wake ulikuwa, unaona kabisa kwamba kuna utofauti mkubwa sana. Perfect Chikwende hajaonyesha hata robo ya kile ambacho Francis Kahata alionyesha ndani ya klabu ya Simba. Hivyo anaondoka huku mashabiki wakiwa hawana hamu kwa kile ambacho wamekiona kwa Perfect Chikwende. Angalau Chikwende angeweza kuonyesha uwezo, basi pia mashabiki ungeona wamekaa kimya, lakini wengi pia mashabiki wa Simba imewauma kwa hiki ambacho kimetokea. Sasa pia Francis Kahata tuliona aliweza kuwaaga mashabiki kwa kipindi chote ambacho amekaa, alishukuru kwamba ni sehemu ambayo ilikuwa sahihi sana kwake, hivyo nguvu moja. Na baadaye Francis Kahata akaja kuzungumza kwamba si kwamba safari yake ndani ya Tanzania inaweza ikawa mwisho, huenda pia msimu ujao tukaweza kumuona akiwa ndani ya Tanzania. Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, tutamuona klabu ya Yanga au je tutamuona ndani ya Azam? Maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini yote kwa yote Francis Kahata tayari mkataba wake umemalizika ndani ya Simba na sasa hivi tayari amerejea nchini Kenya. Sasa mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Mo Dewji, ambaye ni moja ya watu ambao wanafanya sajili nyingi ndani ya Simba, ni fedha zinatoka kwake kwa ajili ya usajili mwingi sana ambao wanaofanya klabu ya Simba. Sasa Mo Dewji naye pia kwa upande wake ameweza kumwaga Francis Kahata, ameweza kuzungumza maneno mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mo Dewji ameandika akiweka goli ambalo alifunga Francis Kahata kwenye mchezo wa Azam ambapo Simba alishinda bao 4-2. Mo Dewji alimtagi Coach Kahata akaandika, nitakumiru sana mdogo wangu, hakika wewe ni nyota. Simba haitosahau mchango wako daima na utakuwa ni mmoja wetu siku zote. Tutakumisi na tunakutakia kila laheri. Mungu akubariki na kukulinda daima. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mo Dewji na Francis Kahata. Tukumbuke tu kwamba mwaka 2019 2020 alicheza ndani ya Simba pale na kufanikiwa kuchukua ubingwa wa VPL, lakini pia alifanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup. Hivyo ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza Simba kwa muda mfupi, lakini mafanikio makubwa sana kwa upande wake ameweza kuyapata. Na huo ndio ulikuwa ujumbe wa Mo Dewji, ameweza kumwaga vizuri tu, lakini mashabiki wengi wakasema kwamba kama alikuwa mchezaji muhimu kwa nini mmwacha? Lakini ndio hivyo, safari ya mpira wa miguu ni kazi. Pale ambapo wanaona kama kuna kitu kidogo, ule mchango ambao walikusajilia kwa mara ya kwanza sio ule ambao waliotarajia, basi inakuwa kwa upande wao wanakuwa hawana dhihaka ya kuweza kukubakiza kwenye timu yao. Mwishowe unaweza ukaondoka na kuelekea sehemu nyingine. Hebu tuweze kuona pia Kahata wapi anakoelekea. Lakini pia kwa upande wako Simba kumwacha Francis Kahata kwa sasa hivi na kumsajili Perfect Chikwende lilikuwa ni suala zuri zaidi kwa upande wako, na Simba amefanikiwa au je walifeli kwa upande huo? Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, lakini pia usahau hii ni Swahili Media. Subscribe hapo chini kila taarifa ambayo Inakuwa imetufikia, basi unakuwa unazidi kupata. Hapa ndio sehemu sahihi pia ya kupata taarifa nyingi nyingi za kimichezo. Sisi tunasimama tu pale ambapo taarifa inakuwa imetufikia, basi nasi hatusiti kukuletea taarifa hiyo. Asante.